Mtazamaji, karibu tena kwenye mwendelezo wa somo letu nzuri la jinsi ya kushinda vita vya rohoni, shetani pamoja na wakala wake. Sasa tuliangalia kwenye kipindi kilichopita kwa habari ya silaha, tuliishia mahali pa silaha wanazotumia waovu ili ya kwamba waweze kupigana vita na maisha yako na nafsi yako, biashara yako na chochote unachokifanya. Na tuliangalia silaha yao ya kwanza kabisa ambayo wanaitumia, akasema wanatumia damu za uovu, na niliongea mengi, nilikufundisha mengi kwa habari ya damu za uovu. Kwa leo tunaendelea tena mahali pengine, kwa sababu wako waovu wengi, tulisema wako majeshi yako mengi, kuna mapepo, kuna majini, kuna mizimu. Kwa hiyo tutapitia maeneo mengi kwa kadri ambayo Mungu atatupa hiyo neema. Sasa kwa mfano, kitu kingine ambacho naendelea nacho leo, silaha zingine ambazo anazitumia, kwa mfano majini na mapepo, anatumia kitu kidogo sana. Kwa mfano, yanaweza akatumia uongo. Sasa unakaa unadanganya, yanapata nafasi ya kukuingia, ya kukushambulia. Yanatumia umbea, yaani anatumia vitu vidogo kama hivi, anatumia zinaa. Mungu amesema yule ambaye anazini na mwanamke au mwanaume nafsi yake inaangamia. Kwa hiyo nafsi yako ikiangamia, majini anapata mahali pa kukaa. Kwa nini? Kwa sababu nafsi yake huyu imeangamia. Kwenye kitabu cha Methali 6 na ule mstari wa 32, asa mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake, apata jeraha na kuvunjiwa heshima, wala fedha yake haitafutika. Sasa huyu ni kitu kidogo. Kwa hiyo saa unatoka unaenda kwenye zinaa, unafungua lango la mapepo kukushambulia, majini kukushambulia. Haya, unaenda kutoa sadaka ya zinaa kupata kazi. Hiyo kazi hauwezi ukafanikiwa kwa sababu majini tayari yatashambulia. Haya, wanatumia silaha nyingine, kwa mfano wanatumia dua mbaya. Kuna waovu wanasoma dua mbaya kila siku usiku, wanakusomea dua mbaya, wanashambulia. Silaha ndio wanatumia hizo. Matambiko, mazindiko wanatumia. Haya, wanasomea dua mbaya majina yako, wanachukua jina lako wanaenda kulisomea dua mbaya kwenye makafala, kwenye mizimu, wanaliunganisha na mizimu. Ni silaha, vitu vidogo sana ambavyo wanavitumia. Kwa mfano vijijini, nakuta wewe sasa hivi uko mjini au uko sehemu uliopo, kule mahali ulikozaliwa, hata kama umetoka, unakuta kwamba katika matambiko wanakutaja na wewe, wanatamka jina lako kwenye mizimu, kwa maana mizimu naye ikukumbuke mahali ulipo. Kwa hiyo wanatumia lango hilo, mizimu inakushambulia na inakuharibia maisha yako. Wanatumia uumbaji. Kwa mfano wanaweza kutumia uumbaji kabisa wa Mungu, kwa sababu uumbaji wa Mungu, Mungu anasema kwenye Warumi 8:19 kwamba uumbaji wote ulitekwa na waovu. Kwa wanaweza kutumia uumbaji, kwa mfano wanatumia uumbaji wa jua. Kuna mwingine anakuta akitembea jua kali likimkuta njiani, unakuta anapatwa na shida. Mwingine unakuta jua kali likimwakia kichwa kinamuuma. Mwingine jua likimwakia unakuta mwili unakuwa na mabaka. Unaona, mwingine jua likimwakia unakuta anawashwa. Yaani ni vitu kama hivyo, lakini anatumia uumbaji wa jua kushambulia. Anaweza akatumia uumbaji wa mwezi. Mwingine ukifika usiku hasa bora ya mchana. Kwa nini? Kwa sababu apati nafasi ya kufanya chochote, kwa sababu wanamshambulia kupitia mwezi. Wanatumia muda mwingine mapaka, paka, wanyama kabisa, anatumia paka kushambulia maisha yako. Unakuta paka anakuja anafungua mpaka sufuria la mboga na kula mboga. Hiyo nini? Kuna maana waovu wanatumia. Kwa hiyo sio paka, ila mchawi anaingia ndani ya paka, anafanya uharibifu. Anaingia ndani ya panya, unakuta ile nguo nzuri unayoipenda panya kaingia, kaitafuna yote. Haya, unakuta majira nyingine, asa bwana huyu vipi? Asa miguu yangu bwana, panya usiku amenitafuna miguu. Wanatafuna mpaka miguu panya. Sasa sio panya yule, ni wachawi wanatumia panya kukushambulia. Kwa hiyo lazima ujue wanatumia bundi, mandege mengine, wanatumia radi. Kwa unashangaa radi inaua watu sana. Unashangaa hiki kitu ni nini? Kumbe waovu wanatumia radi kuua watu. Unashangaa radi inaua wanafunzi. Kwa nini? Kwa sababu wanatumia uumbaji wa radi kuua watu. Sasa lazima utambue hivi vitu. Wanatumia upepo, wanatumia wadudu. Kwa mfano unakuta mjusi, kuna vitu vingine unaweza kukaa wewe na mke wako nyumbani mnaongea. Mchawi anaingia kwa mjusi. Mnaongea siri zenu zote. Kesho kutwa, kesho yako nakuta yako nje tayari ameshatoka nje. Unashangaa, hii siri katoa nani? Jamani, huyu mke wangu anaga siri. Kumbe wakati unaongea mchawi kaingia kwa mjusi, amesikiliza siri zote, kesho amezitoa nje. Sasa hizo ni silaha ambazo waovu wanazitumia. Kwani nikakwambia lazima utambue silaha gani wanazitumia.
Kushambulia maisha yako, wamevuruga agano lako, ndoa yako. Je, wametumia silaha gani kuharibu ndoa yangu? Je, wametumia damu? Je, wametumia matambiko? Je, ni asiri? Je, ni tabia za kurithi? Je, ni laana? Hizo zote ni silaha ambazo wao wanazitumia ili unapokwenda kufanya maombi, ufanye maombi ambayo unajua kabisa kwamba haya yataleta manufaa fulani, yataleta majibu kwenye maisha. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo lingine la pili ambalo lilikuwa linasababisha, ilikuwa nakwambia tambua silaha unazotumia au waovu ili ya kwamba uweze kushinda hiyo vita. Jambo la tatu, tambua makao yao. Anapambana nao, je, wanakaa wapi? Hii mizimu, majini, mapepo, makao yao ni wapi? Ili ya kwamba utambue. Ukishajua sasa silaha zako elekeza pale, kwa sababu unaona hata kwenye vita lazima watambue, wanadamu wanapima, wanajua kabisa jeshi hili liko sehemu fulani, ili washambulie. Hawezi wakashambulia tu kila mahali. Kwa hiyo wengi tunaingia kwenye maombi, haujui hao maadui wamekaa wapi. Sasa makao yao ni wapi? La kwanza, makao yao waovu ni kuzimu. Makao yao waovu ni kuzimu. Kwa lazima unapoingia sasa kwenye kushambulia, kwenye kupambana hiyo vita, jua kabisa hapa nitakuwa nishambulie kule kuzimu, maana ndiko mahali wanaishi. Haya, wanaishi kwenye mapango, wanaishi kwenye majabari. Lazima nipige haya maeneo yote ili ya kwamba niweze kushinda. Wanaishi baharini, kwenye miti mikubwa, kwenye milima. Majira nyingine majini mengine ya kuua anakaa mpaka chooni. Unakuta mtu anadondoka chooni kafa, anadondoka chooni kaparalyze, anadondoka chooni kavunjika mguu, anadondoka chooni kakutana na kitu fulani. Yanakaa ni makao yao pale. Kwa hiyo unapoingia kwenye kupambana vita, lazima ujue kwamba hao watu wanakaa wapi. Kwa mfano nikupe siri moja. Haya majini yako ya aina nyingi, na haya majini yote yana kazi yake. Lakini lingine, kwa mfano tuchukue mfano mdogo, huyu ambaye anaitwa shetani, lazima umtambue huyu shetani ni nani na majina yake yakoje, ili unapokwenda kupambana naye unajua napambana naye hapa, akihamia kituo hiki na mimi namfuata kwenye kituo kile, wakati hiki cha kwanza nimeshakiharibu tayari. Kwa mfano unaweza ukasema namteketeza shetani, shetani akasema mimi hakuna, mimi sio shetani, mimi naitwa joka la zamani. Sasa unatambua kabisa kwamba polisi akitumwa kukukamata lazima waulize jina. Atakuja, bwana, tumekuja hapa na hati ya kukamata, tunataka tunamkamata hapa fulani Juma Hassan. Kama akimkuta mwingine ambaye sio Juma Hassan, hawezi kumkamata Hassan, mimi sio Juma, mimi ni Bakari. Hawezi kumkamata Bakari kwa sababu wao wamepewa kumkamata Juma. Kwa hiyo shetani naye anatumia hiyo mbinu. Sasa unapiga shetani, anasema mimi ni Ibilisi. Ukipiga Ibilisi anakuambia mimi naitwa joka la zamani. Piga joka anakuambia mimi naitwa giza. Kwa hiyo lazima ujue kwamba huyu lazima nimkamate. Ili niweze kumkamata lazima nikamate vituo vyake vyote. Ili akikimbilia kwenye shetani nimemkamata. Akisema ni Ibilisi nimemkamata. Akisema joka la zamani nimemkamata. Akisema naitwa giza nimemkamata. Akisema naitwa baba la uongo nimemkamata. Kwa hiyo ana mahali pa kutokea, hapo utamshinda. Ndio maana kuta siku zote nasema tunamkanyaga shetani kwa jina la Yesu. Kanyaga shetani mpaka awe majivu, na majivu natupia baharini. Kesho tena kanyaga shetani. Umesahau jana ulimkanyaga mpaka akawa majivu. Leo tena unarudi kumkanyaga tena. Yule yule jana alikuwa majivu. Leo tena unarudi tena. Kesho unarudi tena, kwa sababu unamkanyaga katika nafsi ya mwili, si katika nafsi ya roho. Kwa hiyo lazima utambue, ndugu mtazamaji, kwamba kumbe makao yao ni sehemu fulani. Kwa unaposhambulia anashambulia sehemu fulani. Jambo lingine la nne ni tambua sasa silaha ulizokuwa nazo wewe binafsi. Tambua silaha ulizokuwa nazo, lakini pia tambua majeshi uliokuwa nayo. Je, wewe mwenyewe unaposimama kuomba, kupambana hapo ili ya kwamba uweze kushinda, je, wewe una mamlaka gani? Lazima utambue mamlaka uliokuwa nayo. Je, majeshi gani ambayo unayo? Lazima utambue majeshi uliokuwa nayo. Kwenye kitabu cha Mathayo 16:18 na Mathayo 24:18 anazungumza Yesu ametupa mamlaka. Kwa hiyo wewe na mimi tuna mamlaka. Mamlaka ni nini? Mamlaka hiyo inatupa kushinda sisi vita vyote. Lakini hauwezi kushinda mpaka hayo mengine matatu niliyokuambia huko mwanzo umeyafahamu. Je, silaha ulizokuwa nazo, je, wewe una silaha gani? Unatumia silaha gani kwenye maombi? Kwa sababu unaweza ukatumia silaha ya upanga, nimekuambia mwanzoni, mwenzako anatumia bunduki, anakumaliza, anakushambulia, unapigwa kwa sababu silaha unayotumia ni ndogo. Sasa silaha ziko nyingi zaidi ya 500. Mimi nitakusomea hapa kadiri ya muda wangu utakao kuwepo, lakini nitakuonyesha tena silaha nyingine hapo baadaye. Kwa mfano, kuna silaha damu ya Yesu. Nimekuambia kwamba kule mwanzo wanatumia silaha za uovu. Sasa ili wewe uweze kushinda, lazima uwe na silaha ya damu ya Yesu. Lakini sasa jinsi ya kutumia Yesu, unaweza ukajua damu ya Yesu, lakini je, unaitumiaje hiyo damu ya Yesu?
Unaitumiaje hiyo damu ya Yesu ili kuletea matokeo mazuri, kuletea majibu mazuri? Kwa sababu unakuta kuna majini mengine, kwa mfano ukikutana yale majini ambayo yaliasi na shetani, malaika waasi, wanakuambia tupe damu ya Yesu tunywe ndio tunaondoka. Hakuna yoyote kwenye vita akakwambia tumia silaha fulani ndio utanishinda. Kwa hiyo lazima ujue hii damu ya Yesu nitakapoitumia ndaitumia tumiaje? Sio kusema tunatuma damu ya Yesu, natuma damu ya Yesu. Je, hiyo damu ya Yesu unaitumiaje? Kwa hiyo lazima utambue kwamba namna gani nitaitumia hii damu ya Yesu ili ya kwamba ilete matokeo mazuri. Haya, kuna silaha nyingine, jina la Yesu. Jina la Yesu ni silaha kubwa sana ambayo hakuna jina lingine lililoko juu ya jina la Yesu. Lakini unaitumiaje? Nitakuja majira nyingine nitakufundisha namna ya kutumia hizi silaha ili ya kwamba uzitumie uweze kufanikiwa kila mahali. Imani ni silaha. Waebrania 11:1 anasema yoyote ambaye jambo lolote ambalo kwenda kumuomba Mungu mpaka sita, usipoamini haliwezi ikatokea. Kwa hiyo lazima uamini kwanza. Roho Mtakatifu ni silaha. Haya, silaha nyingine haki. Haki ni silaha. Huwezi kwenda mbele za Mungu kama hujahesabiwa haki na Mungu. Haki ukihesabiwa, Mungu anakuwa upande wako. Mungu akiwa upande wako, hakuna adui yoyote ambaye anakuwa juu yako. Kwa hiyo lazima ufahamu kabisa kwamba haki ni silaha. Haya, kuna upanga wa Elia. Upanga wa Elia ni silaha. Kwenye Wafalme wa Kwanza 18:41, Elia alitumia ule upanga akawaangamiza wale manabii wote wa Baali. Akawaangamiza moja kwa moja kwa ile silaha ya upanga wa Elia. Sasa unautumiaje na ni wapi? Lazima utambue. Haya, kuna jiwe, kuna silaha inaitwa jiwe. Danieli 2:44 ilivunja vunja ile sanamu yote ya Nebukadneza. Ile ni silaha kabisa, lakini wapi nataka uitumie? Je, nitumie kwenye majini? Nitumie napotaka kufuta laana? Nitumie napotaka kupambana na majini ya mapepo au mizimu? Niitumie wapi? Lazima hilo jambo litambue kabisa kwamba namna ambavyo hizo silaha unaweza kuzitumia. Kuna moto. Wafalme wa Pili 2:9. Kuna silaha inaitwa moto, agano la moto ni silaha ile ambayo inateketeza uovu wote. Hapo naona kwamba huyu nani Elisha alitumia hiyo silaha. Akasema, Elia akatumia hiyo silaha akasema, kama mimi ni nabii wa Bwana, mimi huko chini sishuki, ila moto ushuke toka mbinguni wateketeze ninyi wote. Kwa hiyo unakuta kabisa hiyo moto ni silaha. Haya, kuna nyota, Waamuzi 5:20. Debora alitumia nyota kupiga maadui, akatumia nyota, ni silaha hiyo ili kushinda au waovu. Kuna nyota hiyo, nimkwambia silaha. Kuna sifa, Nyakati wa Pili 20:22. Mungu aliwaambia imbeni tu. Walipoimba Mungu alishusha malaika wa vizi yao wakawapiga wale maadui. Kwa hiyo sifa na yenyewe pia ni silaha. Kuna majira nyingine hahitaji utumie hata moto. Kuna majira nyingine hahitaji utumie hata silaha yoyote, hata upanga. Hahitaji utumie jiwe, hahitaji utumie jina la Yesu, inahitaji usifu tu. Ukisifu tu Mungu anashusha malaika wa Bwana, wanaangamiza wale maadui wote ambao wanashindana na wewe. Kwa hiyo lazima utambue. Haya, kuna majeshi ya malaika Mikaeli. Ni jeshi hilo. Kuna upanga wa Isaya 22, 27, 1 na 2. Ule upanga uliua lile joka la zamani. Lazima uangalie utumie. Haya, kuna jeshi, kuna silaha nyingine ya maagano ya Mungu na viapo vya Mungu. Hiyo ni silaha kubwa, viapo vya Mungu. Mungu amesema kwenye Yoshua 21:44 ametumia hiyo silaha ya viapo vya Mungu kwa ajili ya kufuta maadui. Anasema hakuna yeyote atakayesimama mbele yako, ni silaha hiyo tayari. Haya, kuna jiwe la Daudi limuua Goliath. Ndugu mtazamaji, silaha ziko nyingi zaidi ya 500. Siwezi kusomea hapa zote kutokana na muda tuliokuwa nao, lakini katika vipindi vijavyo Mungu atanipa neema tena na tena na tena kukuonyesha na silaha nyingine nyingi zaidi, ili ya kwamba ndugu mtazamaji, unapoingia mahali pa kupambana, tumia hizo silaha, tuma hizo silaha ili ya kwamba ziweze kufuta ile jeshi lote ambalo lilikuwa linashambulia maisha yako na nafsi yako. Kwenye biashara, silaha gani unaweza kutumia? Kwa sababu unaweza kutumia silaha ya moto kwenye biashara ukafukuza wateja. Wateja wanafika wanakuta moto unawaka pale, hawawezi kuja kununua. Kwa hiyo lazima utambue, unaweza kutumia upanga, ule upanga wa Mwanzo 3. Yesu Mungu aliweka upanga unazunguka ule mti wa uzima ili kwamba sije wakala wale ukautumia ule upanga ukazunguka biashara, hawezi kuja kununua. Kwa hiyo lazima ujue kwamba silaha ipi niitumie wapi na hii niitumie wapi, ili ya kwamba niweze kushinda kila mahali. Kwa hiyo niseme tu ndugu mtazamaji wa kipindi hiki cha Meza ya Ufahamu na chaneli ya Matengenezo TV, tutaendelea tena kupeana ufahamu kwa kadri ambayo Mungu atatupa neema ili ya kwamba kila jambo liweze kuwa vizuri. Na kama ulikuwa bado hujasubscribe channel hii, fanya hivyo ili ya kwamba uwe wa kwanza kabisa Kupata masomo haya, na Mungu wa Eliya akubariki sana na sana na sana, na uendelee kufuatilia chaneli hii mara kwa mara, ufungua, angalia masomo yatakuwa yanatuma mara kwa mara, ili ya kwamba uweze kubarikiwa na uweze kutumia ufahamu huu. Lengo kubwa ni nini? Mungu, kusudi la Mungu toka mwanzo ni mimi na wewe tushinde kila mahali. Lakini waovu walitushinda kwa sababu hizo, kwamba tulikuwa hatujui nani tunapambana naye, mahali gani tunapambana naye, silaha gani anazitumia, anakaa wapi, uwanja wa mapambano ni wapi, tulikuwa hatujui. Ndio maana alikuwa anatushinda kila siku. Lakini tumia ufahamu huu, utakusaidia sana, utashinda kila mahali. Nikuaga tu niseme Mungu akubariki sana. Amen.